Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Safi kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Fresh, amani kabisa.
Sawa bana, tiketi za kwenda wapi hizo?
Mimi ni agent wa usafirishaji, wakala wa mabasi, kampuni ya Sivito Luxury.
Sasa
Mimi nasafirisha abiria kuelekea Masasi na Mtwara.
Masasi na Mtwara huko.
Naam, naam.
Sasa kwa jina ni nani lakini?
Mimi naitwa Idi Ramadhani Kategile, mkazi wa Mbagala, kata ya Kingugi, eneo la kwa Mnyani.
Kwa hapa tulipo Mbagala ni kwenye ardhi yako kabisa wenyewe. Watoto wa town wanasema town before chips.
Ya, ni eneo langu hili la kujidai kabisa ni.
Sasa okay, wewe ni shabiki wa Young Africans bila shaka.
Ya.
Nimeona hapo kuna culture hapo.
Mimi ni Yanga kindakindaki tena lialia, ni mimi ni Yanga ikifungwa Yanga mimi sili wala silali kabisa ni. Mimi
Kama vile juzi ambapo Dodoma itakachomoe betri.
yeah, Dodoma alitaka kutubipa, yani alitaka kuchezea sharubu, ila sisi kwa sababu ni wakubwa tukataka tumuoneshe adabu na tumemuonesha kweli adabu. Kwa sababu sisi ni Yanga, ni mabingwa na ni wakubwa. Kwa hiyo tuna uhakika tunaweza kushinda. Kwa hiyo
Wakati nasikia zile bao mbili zilivyoingia ulitulia ile mbaya ukasema hapana, Dodoma leo naona nataka kuchelewesha mambo.
ya ni kweli goli ya kwanza ile ilipoingia tulivyoenda nao 1-1, tulianza sisi tukashinda, tukaja kipa wetu akaruhusu goli la kwanza, tukafungwa goli la pili, kwa sababu tulikuwa tuna lengo la kutangaza ubingwa na sisi tukilitaka jambo letu lazima tulifanikishe. Basi tumefanya juhudi kila tunavyoweza. Namshukuru mwalimu Nasreddine Nabi, amefanya akili yake, amefanya kila mbinu, hesabu alizoingiza, tumepata matokeo na wananchi tumefurahi, tuna amani na tumeenda kule tukiwa tuna furaha na tutarudi tukiwa tuna furaha.
Kwa hiyo unatamba wewe ni bingwa, unawaambiaje wa upande wa pili mtani wako Simba Sports Club kuwa wewe ni bingwa msimu huu?
Mimi ni bingwa na nawaambia tu wadau wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba wajipange, wajiandae na wao wafanye mashindano kama anavyofanya Yanga, wasifanye yale kama zamani wanaishia robo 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 mara nne. Si wafanye kama wanavyofanya sisi Yanga, wasajili, wasione ubaili, walete watu ambao wanaotakiwa kucheza mpira hapa Tanzania ili na sisi Tanzania yetu isogee, ifike angalau hata kwenye final za klabu bingwa na final za shirikisho.
Lakini Simba wana wachezaji wazuri, kwani wewe uone kina Chama wale, kuna kina Baleke, kuna kina Sawadogo.
Ukisema Simba ina wachezaji wazuri wale, mimi naweza nikasema Simba kwa msimu huu hakuwa na wachezaji wazuri, kwa sababu angekuwa na wachezaji ambao wako wazuri, kuna game yake ya mwisho ambayo alitakiwa acheze ile ya nusu finali, ile angekuwa kama Yanga angepita kwenda nusu finali kabisa, kwa sababu ile game ndio iliyomtoa yeye kutoka robo kwenda nusu finali. Ameshindwa kufanya matokeo makubwa.
Kwa hiyo Yanga angeweza kumpiga Wydad.
Yani vizuri sana, kwa sababu Wydad alishindwa kumuonesha, alianza kumuonesha udhaifu wake kuanzia hapa nyumbani mpaka kule kamuonesha udhaifu wake.
Kwa hiyo Simba ile game yeye mwenyewe tukaamua kupoteza.
Ni yeye mwenyewe game tu, yani kaamua kupoteza tu Simba, kwa sababu kutokana na yeye mwenyewe hakuwa yuko standard. Unajua ile timu iko chini ya Mgunda, lakini bado haikuwa, yani wale wachezaji wameshatumika, ni wazee, ni watu wa muda mrefu. Kwa hiyo Simba mimi nachowashauri sasa hivi wasajili under 20, yani vijana wadogo wadogo kwenye miaka 25, 22, 20, ili iweze kufanya timu vizuri kama inavyofanya Yanga. Yanga ina vijana watoto wadogo wadogo wengi sana, na wengi vijana ambao wa underground ambao wamekuja kutonesha Yanga sisi kwamba hii ni timu na hii timu inatakiwa ifike mbali. Naam.
Sasa una mchezo dhidi ya Marumo Gallants South Africa kule. Marumo bwana ametangaza hakuna kiingilio kwenye uwanja wao, mashabiki wakajae waingie bure kuwapa pressure Young Africans, hatimaye mchezo waweze kuupoteza, Yanga arudi nyumbani hapa aendelee na mambo yao mengine.
Asante sana. Uzuri wanaocheza sio mashabiki. Wanaocheza uwanjani ni wale wachezaji 12, wale 12 waliopo uwanjani pamoja na kipa. Sio kusema eti kwamba wale mashabiki, yani hata angeita nchi nzima ile ya South Africa wajae mule, sisi ushindi wetu uko pale pale. Kipigo cha wale watu tunaocheza nao 11 uwanjani, sisi tunaendeleza kipigo chetu kiko pale pale. Tuna uhakika wana Yanga Tunashinda kesho kwa kishindo. Tena yana Yanga, kama mnanisikia huko mlipo, kuweni na amani, tembeeni vifua mbele mkijiamini. Sisi tuna 100% kwa 100. Kesho tunarudi na matokeo na tunajiamini na tunacheza fainali na kombe, Mwenyezi Mungu akijalia, kombe linakuja nyumbani.
Wewe unahisi finali unaingia na nani pale kati ya wale USM Alger na ASEC Mimosas?
Mimi naingia na ASEC. Mwarabu hana uwezo wa kumtoa ASEC na nina imani hiyo. Mimi naingia na final na ASEC. Atakayeingia kati ya ASEC au Mwarabu, mimi napiga yoyote na nachukua kombe.
Wewe kesho unashinda goli ngapi kwa kuona ile mechi wakati hapa nyumbani jamaa ameonyesha uwezo ila bahati haikuwa kwao.
Azee ni goli mbili tu. Mimi namfunga goli mbili kule kule kwake.
Funga mbili nyingine kwao.
Namfunga mbili zingine kwake. Na uhakika Musonda, Mayele, Aziz Ki wao na uhakika nao kabisa. Ni watu wao mimi na imani nao na nashinda kabisa kwa imani kabisa nina.
Rekodi yao wale jamaa washai kupigwa ugenini goli, wanarudisha zile zile ambazo uliwapiga kwako. Ina maana kama Benjamin Mkapa amewapiga mbili na wao wanaenda kupiga mbili kule.
Wale kule kwao kule mimi naenda hawatoweza kunipiga goli mbili. Wakijitahidi sana labda atarudisha goli moja. Lakini mimi uhakika kuongeza magoli ninao 100%. Kwa sababu nina watu na wachezaji ambao wanaweza kujituma na tayari tushawawekea moli, yani kwamba wakae attention ili ugali huu hapa ushafika nyumbani. Kwa hiyo tunatakiwa ugali uje uliwe hapa nyumbani. Kwa hiyo na amani na imani wachezaji wangu wote na kikosi changu kilichoenda kule kinarudi na ushindi na matokeo juu yapo.
Yes, takwimu zimetoka. Yanga Africa imepanda nafasi mpaka ya 9, Simba yuko nafasi ya 10. Duniani Yanga nafasi ya 104, Simba yuko nafasi ya 105. Wa kwanza kwa Afrika ni Al Ahly ambaye duniani yuko nafasi ya 5. Umezipokeaje taarifa hizi?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana baada ya kuzipata hizi takwimu. Mimi nikiwa kama shabiki kindakindaki wa Yanga nimefurahi sana, tena nimefurahishwa. Kwa sababu tulikuwa tunaumia sana kipindi cha nyuma, miaka mitatu minne ya nyuma hii tuliopita. Sisi tulikuwa tunaumia sana Yanga, ni tulikuwa tunakuja naambia nyinyi hamna maana yote, nyinyi mko mkiani huko sijui na nini, lakini sasa hivi tuko nafasi ya 9, wenzetu wamenyamaza, sisi tunaendelea kushinda na tunaendelea kuongoza, tumekaa nafasi ya 9. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba timu yetu iendelee, tunaendelea kuipa support na tunamwomba Mwalimu Dinabi aendelee kutujengea kikosi chetu. Yanga hii iliyopo, hii Yanga B hii ya sasa hivi ya msimu huu inaochukua kombe la shirikisho pamoja na kombe la FA na la ligi kuu, hii ni Yanga B. Ila Yanga A ni hiyo tunaisuka mwanzoni hapa baada ya uchaguzi tunasuka Yanga A. Hicho ni kikosi bora kinachokuja zaidi zaidi.
Sasa nini unadhani kimewapandisha?
Naam. Sisi kilichotupandisha ni utendaji wa bosi wetu GSM kutuletea wachezaji wazuri. Tumefikia mpaka kiwango cha kufikia nafasi ya 9. Tunamshukuru bosi wetu GSM na kocha wetu Nasreddine Nabi, wamejitahidi, wamejisuka. Yaani mashabiki kama sisi ambao tukifungwa tunalia, tunaumia, tunashindwa hata kula, tumefurahi sana, tumefurahi sana na tunamwomba bosi wetu ndani ya miaka 6 tuendelee kuchukua ushindi wa kombe la ligi kuu na makombe mengineo yaendelee.
Sasa la mwisho la kuambia wadau wa soka, kuna wengi wanakutazama lakini pia wengine ambao watakutazama hapo baadaye.
Okay, mimi napenda tu kuambia wananchi wenzangu, wadau wote wa soka Simba na Yanga, tushirikiane, letu liwe moja. Kama tulivyopokelewa South Africa, tumepokelewa na mashabiki wa Simba, tumepokelewa na matawi ya Simba kule South Africa. Kwa hiyo hata hapa Tanzania kesho tuwe letu moja, kwa sababu sasa hivi tunaipambania nchi, hatuipambanii Yanga, tunapambania taifa liwe na heshima, kwa sababu tunapochukua lile kombe tumejenga taifa heshima.
Sasa asante sana kwa maoni yako bwana.
Okay, asante sana kaka.
Endelea kusafirisha Watanzania.
Asante sana, na pia niwakaribisha wateja wangu, karibuni hapa Mbagala. Usafiri wa kwenda kusini unapatikana hapa, mabasi yote hapo hapa Mbagala. Karibuni sana terminal. Mimi kwa jina naitwa Idi Ramadhani Kategile, agent mkuu wa Simba.
Kusini hapo toka Simba kule.
Ya kusini alipotoka Simba alipopigwa huko na Namungo.
Sasa maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.